Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia mambo ya maisha ya ndoa, na hususan tunataka kwamba mtu apate ule utamu wa ndoa, kwani kuna maneno mengi ambayo yanasemwa mitaani, barabarani humo na watu wasiojielewa kwamba ndoa ni utumwa, ndoa haina raha yoyote. Mtu yuko radhi afadhilishe, aone ni bora kukaa na hawara tu, mtu akae na kimada tu hivi hivi na jishangingi jipashikuna, basi akaona kwamba maisha yale ni mazuri kuliko ni maisha ya ndoa. Lakini maisha ya ndoa ni mazuri mno. Tatizo ni kwamba watu hawapati elimu kabla ya kuoana. Kwa hiyo kuna kitu kwamba elimu kwanza kabla ya ndoa. Na huu ni ujumbe wangu na ni mwito wangu, na waomba sana mashehe na maustadhi na waalimu waziweke darsa zinazohusiana na mambo ya ndoa kabla watu hawajaingia kwenye ndoa. Sio mashehe wawe wanafungisha ndoa tu. Amekuja mtu ataka kuozeshwa, basi hata kumdadisi na kumpa mwelekeo na kumpa baadhi ya faida katika ndoa. Je, unajua lolote kuhusu ndoa au vipi? Mtu anafungisha ndoa, baadaye siku mbili tatu matatizo yamekuja, watu wanakuja tena wanasuluhishwa kwa shekhe, wakirudi nyumbani siku mbili tatu hizo hizo tena mambo yameharibika. Na yote haya yanatokea kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya ndoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie tumejikwaa wapi ili tukiondoe kile kisiki. Tusiangalie pale ambapo tumeanguka, tutakuwa tunatwanga maji katika kinu. Sasa katika mlolongo wa vipindi vyetu tunaendelea na vile vile itakuwa kama tunamalizia swala linalohusiana na twaa. Twaa ni jambo ambalo limezungumzwa sana, linatakiwa kwa mwanamke amtii mume wake, ni kitu muhimu sana. Tukataja faida zake. Mwanamke akimtii mume wake kuna faida gani? Halikadhalika tukataja na hasara ambazo atazipata mwanamke atakapofanyaje, atakapomuasi mume wake, kwamba hamtii mumewe, yeye atakawe sawa sawa na mumewe, yeye ataka ndiye awe mtawala pale nyumbani. Alafu tukafikia sehemu sasa tukazungumzia, tuligusia tu hatukumaliza, kwamba la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, si ruhusa ya mtu kumtii mtu mwenziwe, yani kiumbe kumtii kiumbe mwenziwe anapomwamrisha jambo la kumwasi muumba, yani aliyemuumba. Ni hakuna twaa kabisa, si ruhusa kabisa mwanadamu kumtii mwanadamu mwenziwe wakati anapomwamrisha jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. La ta'ata limakhluq fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo labda tulete swali kwamba je, huyu mume ambaye tumemzungumzia kuhusiana na jambo la twaa hili kwamba atuiwe na mkewe, je, huyu mke anatakiwa kila jambo analoambiwa na mumewe basi amtii kwa sababu ni amri? Pamoja na kwamba, angalia sasa, pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha mwanamke kumtii mumewe na akalizungumza sana hili Mtume, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuweka wazi na kubainisha kabisa kwamba mwanamke huyu anatakiwa amtii mumewe atakapomwamrisha mambo ya kheri. Lakini in amaraha biamrin fihi ma'siyatullah au ma'siyatu lillah, yani akimwamrisha jambo ambalo ndani yake kuna kumwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala, fa alaiha huna alla tutia, hapa ni wajibu wake mwanamke asimtii yule mume, hata awe ampenda kama nini, hata awe ampenda kufa. Maana kuna watu wasema mimi nakupenda wewe, nikikukosa mimi ndo nafa. Pamoja na kumpenda kote huko, lakini muangalie, je, hayo mambo anayokwambia Mungu anayataka au hayataki? Hiki ni kitu muhimu sana. Hakuna mapenzi ambayo ndani yake kuna kumwasi Mwenyezi Mungu. Mungu amewapa watu upana, uga mkubwa kweli kweli kujimwaga katika mambo yao ya ndoa. Mwenyezi Mungu ametupa yani wusaa, sehemu kubwa sana, lakini mwanadamu alivyo naye na matatizo yake, awa ni mbaya mpaka ule nafasi zote alizopewa aona pia hazifai, aingize na lake la kumwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hiyo mwanamke wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki, popote ulipo, kwanza unatakiwa ittaqillaha haithuma kunta, umche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Mungu ndiye aliyekukataza mambo mabaya na ndiye aliyekuamrisha mambo mazuri, na popote ulipo Mungu akuona. Kwa hiyo mtii Mwenyezi Mungu popote ulipo, hata ukiwa kwenye mapenzi na babie sheghele, babie wana, yani mumeo pia msivuke mipaka, mkaivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, mkamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume ameweka wazi kwamba mume hata umpende kiasi gani, umuite hani, umuite biskuti, umuite tende, umuite sijui kitu gani, lakini angalia anapokuamrisha. Je, analokuamrisha ni la kheri, Mungu analitaka, au ni la shari, Mungu halitaki? Na haya wewe binti, wewe mama yangu, shangazi yangu, huwezi kuyajua kama hukupita madrasa, kama hukuyasoma haya mambo. Kwa hiyo lazima usome upate elimu ya dini, ili akigusa kitu ambacho si kizuri tayari unamwambia. Na wewe pia atakiwa umwelekeze mumeo. Mume naye ni binadamu, anakosea. Kwa hiyo akikosea wamrudisha, ya habibi, penzi wangu, mume wangu, huko unakokwenda siko, unakwenda kuingia kwenye shimo la moto, twende hivi. Kwa hiyo mume hatuiwi kwa kila jambo, anatuiwa tu pale ambapo atakuamrisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Kinyume cha hapo hatuiwi. Ndio maneno ya Mtume yanakuja hapa, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Sahih, hadithi hii rawahu Ahmad. Kwa hiyo fa in amaraka zawju, fa in amaraki zawju bitarki sala, atakapokuamrisha mume wako uache swala, sio akuamrishe uswali, ya wa kinyume, akuamrisha wewe akwambia mimi sitaki uswali, au akuamrisha akwambia vua hijabu yako. Wewe ni mwanamke mwenye kujichunga, mwenye kuvaa hijabu kama ulivyoamrishwa na dini yako, lakini mume akwambia mimi sitaki wewe uvae hijabu, vua hijabu. Au akwambia sikiliza mziki, akuletea masidi ya mziki usikilize mamziki. Au mume akwambia utazame TV lakini vipindi vile vya ovyo ovyo ambavyo hata maadili havina, alafu vile vile ni vya haramu. Maana kuna vipindi vyaonyeshwa kwenye ma TV humu, kwenye baadhi ya ma TV, wallahi ukiviangalia wewe watamani upige kelele au ile TV utie teki. Ndio maana kuna baadhi ya mashekhe wasema TV nao pia hii haifai, si vizuri hata kuiangalia. Maana utaangalia kuna baadhi ya channel hizo ni balaa tupu, balaa.
Tena zafundisha watoto mambo mabaya, mpaka wanawake wenyewe humu majumbani akaa akimaliza shughuli zake aiangalia ile TV, lakini afanya mambo ya ajabu, yani mwafanywa mambo ya ajabu na akayaiga pia. Ndio maana tukasema haya mavyombo ya habari pia nayo mashetani haya. Lakini vile vile tuelewe kwamba chombo cha habari ni silah dhu haddaini, ni silaha yenye makali kama vile simu ya choma huku na huku, yakata huku na huku. Lakini sasa mume akikuamrisha wewe kwamba usikilize mziki, uangalie TV vipindi vya ajabu ajabu, au unywe dengerua, unywe pombe, unywe mwandifu, watu wa Tanga kule wasema mwandifu, yani mnazi ule, kangara, Mume akwambia bwana, we kama mimi wanipenda kweli kweli mke wangu, basi kunywa kangara, kunywa pombe. Au mume ataka wewe afanye na wewe tendo la jimai wakati uko katika siku zako, kila unavyomwambia haelewi, kizunguka unaye mke wangu, kama wanipenda kweli basi mimi nipe, wakati uko katika siku hizo. Au mume akwambia nataka kuruka ukuta. Mi najua nazungumza na watu wazima wananifuatilia vizuri. Mume ataka kuruka ukuta. Haya mambo yote haya mwambie ngudu, sitaki. Kwa nini? La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe mwenzio anapokuamrisha wewe umwasi yule ambaye amekuumba. Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Wako wanaume wanafanya mambo haya, na haswa katika mambo ambayo yanajirudia rudia sana hapa, mambo ya mziki, mambo ya mtu ataka kwenda bichi, ataka kumtoa mkewe, lakini ana masharti. Siku moja alikuwa na muhadhara pale Azania, katika ule ukumbi wa Azania, yalitokea haya, nikaulizwa swali tena, mtu mwenyewe aliyeuliza swali ndio huyo huyo ambaye amefanywa kitu hicho. Mume amwambia mkewe, mke wangu jipambe, jipare, leo nataka nikutoe, twende sijui amba sehemu gani huko. Mke akavaa vizuri vile ambavyo Mungu anapenda, kapiga hijabu vizuri, kama ni niqabu ile kajiweka vizuri. Akaja akamgoja mumewe. Mume alipokuja akahairisha safari kwamba basi hakuna tena. Kwa nini? Hivyo ulivyovaa sehemu kama ile huwezi kwenda. Mimi nikamjibu yule mwanamke kwamba hiyo ni kheri kwako, Mwenyezi Mungu amekupa kheri. Kwa haya machache, hebu tupate mapumziko mafupi, alafu tutaendelea na kipindi chetu.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.